Okay, kwa majina naitwa Sorobi Ngasa, ni mfamasia wa jengo la watoto. Nimehudhuria hii workshop, kwa ujumla imenikumbusha mambo mengi mimi kama mwanataaluma wa pharmacy, lakini cha kwanza ambacho nimejifunza ambacho ni muhimu sana na kimenifungua kwa upande wangu, sisi kama wafamasia ni watu wa mwisho kabisa katika kutoa huduma kwa mgonjwa. Kwa hiyo inawezekana mfamasia kakosea kidogo tu katika kutoa huduma kwa mgonjwa na ikaharibu sura nzima ya hospitali, kwa maana ya kwamba hospitali ikawa inalaumiwa kwa kutoa huduma ambazo sio nzuri. Kwa hiyo nimejifunza kwa upande wetu ufamasia, na nitakuwa ambassador pia katika kuelimisha wenzangu namna gani ya kutoa huduma bora, kwa sababu nilichokiona hapa, inawezekana tukawa tunatoa huduma bora, mgonjwa anapata dawa zote zinakuwepo, lakini akakosa kupata information kidogo tu ambao mwisho wa siku inakuwa imeharibu kabisa chain ya matibabu kwa huyu mgonjwa. Lakini kingine nilichojifunza ni teamwork. Ni teamwork kwa maana ya kwamba ni lazima pia pawepo na mawasiliano baina yetu sisi watoa huduma. Sababu inawezekana nika play part yangu vizuri, lakini mwenzangu akadelay, pengine kwa sababu ambayo ni ya msingi kabisa, lakini kwa kuwa sina taarifa kilichosababisha delay, inawezekana tukajikuta tunalaumu. Na bahati mbaya unaweza ukajikuta unalaumu pengine na mgonjwa yupo, mwisho wa siku inakuwa inaharibu sura au taswira nzima ya hospitali. Lakini kingine cha mwisho ambacho tumejifunza, kama hospitali inayo dhima na dira ambayo wote tunaendelea kuitekeleza. Kwa hiyo nimejifunza pia kumbe customer care inaweza ikawa unaona kitu kidogo sana, lakini muhimu sana kufikia malengo ambayo hospitali imejiwekea, na kwa namna moja au nyingine kuweza kutimiza malengo ambayo taifa imeyaweka kwa kutoa huduma bora kwa wananchi. Nashukuru.